Katika zoezi la uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024, tuna vituo 525 na maandalizi yote yameshafanyika. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kitakwenda sawa. Na kwenye swali la pili ambalo lako lilikuwa la kwanza, umesema kama mwananchi X akapiga kura katika vituo vitatu tofauti. Kwa jinsi tulivyojipanga na kwa utambuzi wa kitongoji, sababu pale kwenye kituo cha kupiga kura tutakuwa tuna wakala wa chama, tutakuwa na viongozi wa vitongoji husika, viongozi wa kijiji na viongozi wa kata na wawakilishi wa msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini na orodha ya uchaguzi itakuwa pale. Kwa hiyo tunaamini watu wote watakaojitokeza kupiga kura siku hiyo tutawatambua. Kila mtu atatambuliwa kulingana na eneo lake analoishi. Kwa hiyo tunaamini swala hilo litajitokeza. Lakini mimi nitoe rai kwa wananchi kuwa waaminifu. Upige kura kwenye kituo ambacho umejiandikisha. Kwa sababu kama ikibainika kwamba wewe umepiga kura zaidi ya vituo vitatu, taratibu mbalimbali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako.
Na miongoni mwa makosa ya uchaguzi ni hayo, kama mtu akipiga kura kwenye vituo viwili tofauti, kwamba kanuni zimesema kwamba lazima mtu ajiandikishe kwenye eneo ambalo anakaa na atapiga kura eneo ambalo amekaa. Sasa ikibainika kama mtu ametoka amepiga kura kwenye kituo A akaenda tena kupiga kura kwenye kituo B, ndio maana hiyo ni makosa ya kiuchaguzi. Na kwa mujibu wa kanuni pale tunasema ukikutwa na hatia kama kipindi kama umepiga kura kwenye vituo viwili tofauti au umepiga kura kwenye kituo ambacho sio cha kwako, kosa la kwanza kuna kifungo na kuna faini. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba kila mtu awe mwaminifu pale ambapo umejiandikisha apige kura hapo hapo, usipige kura sehemu nyingine tena, maana vinginevyo sasa utakutana aidha na kifungo cha mahakamani na ambacho kinafika pale mpaka miezi 12 ambayo ni mwaka mmoja, na kuna faini au vyote kwa pamoja.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.